Tuangalie hii nini presence ya fathers kwa family na what role do fathers play to make sure that children wamegrow na values mzuri na wamegrow pia na hiyo family life, hiyo togetherness, na what happens when the father is absent.
Fathers kwa family.
Yeah. Na tunaweza focus kwa hiyo.
Sawa. So, father figure ni sehemu mzuri sana, and it is an element in the family that he should not be ignored. I was reading here in the Ephesians, it says that fathers, just to quote, fathers do not exasperate your children. Instead, bring them up in training and instruction of the Lord. That term exasperate, in other terms, it means to annoy. Fathers, do not annoy your children, but bring them in the ways of the Lord.
The children.
But unfortunately, some fathers, they don't know the way of the Lord.
Yeah, very true.
They don't know the way of the Lord. So it is hard to bring a child in the way of the...
In the way of the Lord, if you yourself, you don't even know.
You don't know who the Lord is.
Yeah.
Do not annoy them. Now, you may not annoy the child directly. You are there. The presence of a father, it means, anyway, a father can be there within the environment of the house, but is not recognized with the children because you have not created an atmosphere where a child can even play with you, where a child can even joke with you, where a child can even ask you a question. Maybe you are a father who is harsh or not friendly in those terms, or maybe can I use the term a drunkard father sometimes unapata wana come home late. So unapata inakuwa ni hard sana.
So there's that connection between you and the children is not there.
Is not there.
Yeah.
Yeah.
There's no bond.
That bond is not isn't there.
Yeah.
So unapata the responsibility has been left to the mother.
To the mother.
And if indeed you need your child to grow well, lazima you have to be in agreement with the wife.
Yeah. Yeah.
What a wife sees as something that will destroy this child or the kid, you need also to support.
Yeah. Yeah.
Sio ya kwamba mama anamkataza usifanye hii, mtoto akikuja kwa baba, baba ni kama anabembeleza.
Usifanye, but the same thing you are, yeah. Unamuallow kufanya hiyo kitu mama amekataa.
Baba anabembeleza.
Yeah.
You need to be in one.
Yeah.
Akipata mama anakataa kwamba you should not be outside by this time,
Do this. Yeah. You should also make sure that you enforce that rule.
you are in support.
Yeah.
So anajuanga wazazi wangu wanapenda this, wanapenda tunalala saa hii, this is the time to eat.
Yeah, exactly. Yeah.
Tukitoka shule, this is the routine of the house after school.
After school, yeah.
Father, baba awe ako around, that is the routine. Mama akiwa around, that is the anajuanga kwamba if I go astray, baba atanipiga, mama atanipiga.
The same routine. Yeah. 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 Yeah.
And when it comes to appreciating, baba appreciate a child.
Yeah.
Unajua kuna so small things ambapo as a father huwa tunapata kwamba tuna miss out. And can I say it is just within men? Let me say things like birthdays.
Yeah.
Unapata sometimes baba wajui, they don't know the birthday of the wife, they don't know the birthday of the children.
Most fathers don't even know. They don't know. They don't know the birthday of the They don't even know how old the children are.
Sometimes you may lack, hauna hata kitu ya kuwafanyia sherehe.
There was this meme. It was just a meme. I think it was just a meme. Meme that the father anauliza watoto, who is the eldest? How old are you? Are you John or your brother is John? Yeah, such things. Unajua, most of these memes only reflect the reality.
The reality.
Yeah. So you find out that most fathers are wame lose touch na the family.
With the family.
Yeah, wame lose touch na watoi. There are a lot of things they don't know.
They don't, exactly.
Yeah.
Na ndio unapata ya kwamba the current generation ambayo tunaita Gen Z, that wanapata watoto tu, Na unapata sasa sometimes mtoto ana grow tu kwa ajui baba ni nani.
Yeah. Yeah. Ajui hata father ni nani.
Mimi anyway, I do judge, I wanna judge things based on the word of God and vile ningependeza ifanyike kwangu.
Yeah. Kwako. Yeah. Yeah.
For instance, nimeona watoto, mimi Collins nimegrow kama mrasta, una grow kama mrasta, unapata mtoto wewe pia unataka kuanza kumwekea rasta.
Very true. Yeah. Yeah. Yeah.
How sure are you that this child will be a rasta?
Kumwekea rasta juu sasa you don't know. But since you umegrow na certain lifestyle, you want to the child to also grow with the same lifestyle you have grown on.
Urasta wako. To But mi a child will take a wacha mtoto agrow.
Now, we don't realize that people are different, children are different. Yeah.
If atafika mahali can make a decision na decide ya kwamba I need to be a rasta.
Nataka kuwa mrasta. Sawa. Yeah.
But anyway, the foundation is laid within the parents. The parents are the ones to lay the foundation that the children will follow and grow and actually know that ya kwamba hapo kwa nyumba yetu hapa we go to school, Sunday we go to church.
Yeah. Yeah.
Mtoto atauliza, "Leo twendi church?" 'Cause anajua Sunday we have to go to, ama ni kama ni Saturday ama ile siku nyingi huenda kanisa, kwa si wote wanaenda Sunday.
You have got. Yeah. Yeah. Very true.
Are we not going to church? There's something that a child knows. Oh, it's school day. Mi kama my first born nilipata shule zimefunguliwa the first day, ya shajua shule inafaa ifunguliwe hiyo ma well, labda wana majirani bado watoto wengine watakuwa ni ya kwamba walale watafungua Tuesday ama Wednesday.
Siku fulani. Yeah. Yeah.
Mimi wangu the first
The first day ameenda
ya kwanza alirauka sana kwa sababu amejua kalenda yake inasema kwamba this day he should be going back to, he is prepared, na akaenda na in fact I took the child to the school.
to school. Yeah. Yeah.
Nikaenda kutaka kujua since the child was going to another class, I want to meet the new teacher.
Yeah.
So those are the things that are mwanaume, a man should follow. Many, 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 many of the men, they don't even go attend parents, children parent meetings.
Yeah. Meetings and all that. Yeah.
Wanaachia ladies. And I've gone to do such meetings. Hata mtoto wangu the second born, I've gone to the parent meeting. Unapata majority are but they will pretend that they are outside there wanafanya nini, that they are hustling, lakini wengine hawana kazi, but they cannot just create time to attend such meetings.
Yeah. Yeah.
You know that that bond is not there.
Yeah. The bond now is not there.
Yeah. So such things zina create hiyo bond.
Yeah. Yeah.
Attend meeting, sikiza, ongea na mwalimu.
Yeah.
Yeah.
Very true.
Yes.
I think winding up, let's look at the role of men in the family and the things that the men can do. In this age of time, there has been a debate here, equality, women empowerment, and all that. So unapata sometimes women wamekuwa too much empowered that now it may knock off that balance a bit.
Empowered.
So do you think that the men being seen as providers, does it still hold today? And what can be done to make sure that the man is still the protector, the provider, and the one who can lead the family, both spiritually and maybe in these other aspects?
So, aspects of life and the corners of life.
Yeah, yeah, yeah,
You know the world.
yeah.
Who created the world? It's God.
God, yeah, yeah.
Eh? The first man to be created was a man, not a lady.
Adam, yeah, was a man. Yeah, yeah,
So that concept alone gives it tells you that a person who is on authority, even the Bible, it will tell you that
yeah, mm,
wives need to submit to
yeah. To the husband.
men. So irrespective of the hierarchy of this lady in terms of the earthly leadership, she need to be laying down to, hata ukiwa ni Mama Samia Suluhu ambaye ni president, nafaa akifika kwa nyumba, mazingira ya kupiga, she prepares meal for the husband who is not the president or of that rank, you see.
Yeah, yeah. Mm, mm. Husband. Yeah, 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 yeah,
And that is what the lady should understand. The lady should understand.
yeah, yeah,
But now with the current world, utasema kwamba a lot of education that is coming in, this education, I call it, which time can I use the Christian knowledge When it is avoided, when it is put aside, any other secular knowledge will not hold waters.
yeah, yeah. Mm, Yeah. Yeah.
Any other secular knowledge, it will just help you to survive within the world.
Yeah.
But now the Christian knowledge is above everything, because the Bible has everything that a person needs in this life.
Every, yeah. Yeah, very true.
It has everything. So other knowledge, the secular one, itakusaidia in the business world, itakusaidia in other things, making some other decisions.
Yeah.
But when you don't put the word of God above this knowledge, then utapata so those reasoning come up ya kwamba now I'm a lady and I can now be alone.
Yeah.
But okay, so, such things happen because of the maybe the lifestyle of that lady or a man.
Yeah.
Sana sana ladies, if you find yourself ya kwamba you grew in a family whereby you were just being brought up with a single mother, your mother, and you saw how the mother struggles. And some mothers, and quite unfortunately, they normally instill some weird mentality into they bring up some kind of wordings that they make these children to grow up na wanafanya kuona kama wanaume ni wabaya, because there are some stories kama as a lady, kama ulipitia, kama ulishapitia kama
Yeah. Wanaume ni wabaya. Yeah. Ushaambia watoto wako ushaambia watoto wako hawa wako hivi, hawa wanaume wako hivi.
wako hivi. Na wacha nikwambie Steve,
So mtoto ana grow with that notion.
mentality.
Yeah.
Wewe if you are heartbroken ama it was unfortunate that your relationship ended with that man, with that man, hiyo it doesn't validate that ya kwamba even your child will follow the same route.
Yeah. Will follow the same. Yeah.
Haikuwa hivyo.
Haikuengi hivyo.
Hiyo ndio kitu watu wanakosa kuelewa. Na mimi huwa nakuwa against mtu akisema kwamba ati, hey, marriage do not work ama nini na nini.
Yeah.
My friend, if it does not work on your side, the other person, it will work. It will work.
Yeah.
Na hiyo ndio tutasema kwamba men, wanaume, we just need to try and actually be available na ibaki ya kwamba this area ambayo unapata kwamba wanawake wanakuja juu, it is not anyway, it is good to the secular side, let them come up, but when it comes to the family setup, ladies wana remind ya kwamba they need to submit.
Yeah. Yeah. Submit.
Yes, they need to submit, and a person who is being submitted to huyu mwanaume pia na yeye anafaa respect a lady.
Yeah. Yeah.
Wanaume unajua wanakuanga na ego, that ego hata lady haizi ni correct.
Yeah. Yeah, very true.
Ataniambia nini?
Ah, huyu ni mwanamke, huyu ataniambia nini?
In the house a lady anakuja na certain idea, so tujaribu kufuata hii idea, so achane
Yeah. Yeah. But since anaona ati huyu ni mwanamke ama man, nafaa kuambiwa kitu nafanya aje.
kama man hata
So it's such things, yeah.
Mbona unakuja kwa nyumba hii masaa? Me have learned ya kwamba a lady, mwanamke, ndio unapata wanaume wengi sometimes hata mi hukuwa challenge kwangu hata kwa nyumba usiku.
Yeah.
Sijui wewe Steve wewe ulala aje between wewe and your wife, nani utangulia kwenda kulala? But mimi I've learned that a wife huwa anapenda kwamba nyi wote mwe at once.
Muende at once. Yeah.
Sio wewe yeye ametangulia amepiga usingizi, wewe ndio unaingia hapo.
Ametangulia ndio sasa wewe unakaa baadaye. Yeah.
Hawapendi hiyo kitu, wanatakanga hiyo bond.
Hiyo inakuanga challenge sana. Especially kwa watu kama mimi.
Kono.
Watu kama mimi nataka nifike kwa nyumba, nilirecord, kuna podcast nilirecord, nataka niiache ikipublish.
Okay.
Umeacha fungua laptop, laptop imehang. Bado unangoja laptop irespond ndio edit hiyo video ndio uendelee kulala ka una end up umelala saa 6 usiku.
Bado kaa vitu saa 6 yeye alienda.
Yeah.
So unapata hiyo, na unajua the moment unafanya hivyo it becomes a routine na ni kitu inazoea.
Alienda mapema. Yeah. Yeah, ni kitu inakuja sasa kuzoea.
So mwingine hata kuambia, lakini wanafeel vibaya, wanafeel vibaya, wanafeel vibaya, mbona akujangi tu anihold tukilala?
Wana feelingi vibaya. Yeah. Yeah. Yeah, very true.
So wanaume hapo unapata kwamba wanakosea. So unapata hizo vitu, such things ndio zinafanya ladies wanakuwa empowered to an extent that wanaona sasa
Yeah, hapo sikukosea. Yeah. Anaanza kuambiwa ati when that man is not going to sleep with you at the same time, huyu ako na mtu pahali.
ako na mtu sasa, a reason kama ina na in fact hata hauna mtu,
Au saa zingine hata huna mtu, ni shughuli tu zako zimekushika.
hauna mtu. Uko tu kwa nyumba hapo unafanya tu. Si bas.
Lakini sasa ashaambiwa huko that when you see that happening, inamaanisha hizo ni signs ako na mtu.
Bas, ako na mtu sasa, interest imepotea, imepotea na nini na nini na nini.
Interest imepotea, yeah.
But Actually it is so wanaume inafaa tu tujaribu, enda na lady kwa kitanda, mlala na yeye, alafu saa zile anakucorrect, jaribu because there is a way that a lady huwa anapenda mwanaume wake akue.
Yeah. Kumsikiza. Yeah.
Kama ni kung'ara, utapata Steve labda alikupata wewe ni mtu ukishatoanga viatu unaacha pale.
Unaacha hapo.
Sijui shati ukishatoa utarusha wapi, but unapata she's organized.
Umerusha huko. So, unafaa sasa uangalie vile una change hizi vitu.
So uanze kuanza kujua anapenda hivi, anatembea hivi, ye si mtu anapenda mtu wa kuongea sana. Wewe usikuwe mtu wa kierere.
Very true.
Apendi labda mtu wa kulewa na ulikuwa unalewa. So mimi I'll say ya kwamba hata mimi kutransit from kutoka kwa reggae na kuamua kwamba now I'm getting saved because of my wife.
Yeah.
Because yeye alikuwa wa church tayari, alikuwa pale.
Yeah. Alikuwa already ako focus kwa church.
So hata alikuwa anasikia vibaya akiona huyu jamaa na yeye usiku tu.
Yeah.
Juu hata nilimuoa kama bado nacheza reggae.
Yeah. So hiyo ndio time pia wanataka utengeneze playlist.
Sasa mimi nawacha kwa nyumba, playlist ukikuja.
Yeah. Umeacha kwa nyumba, umerudi asubuhi 5 asubuhi.
Aya, mchana nao naamuka, nikishaamuka nimebeba laptop, nimeingia cyber, nimeenda kutafuta muziki.
Hiyo So uko tu nini?
Nashughulisha tu na mambo yangu, lakini nasahau mambo ya nyumba.
Ya family.
Hiyo vitu huwa ina broke na
Nilikuwa na watch interview ya Obama, President Obama, akiulizwa na during hiyo campaign time alikuwa anakuwa able aje kubalance between family na campaign yake, na vile alikuwa na hectic campaign, president of the United States, unajua hiyo ni a lot of work.
Na campaign. Mambo mingi.
So alikuwa anaambia, "How did you find that balance?" Anasema there's never ever that balance. Your balance will never be there. The moment you have that balance, you are not doing anything. So yeye pia alicredit tu, alisema alikuwa na very supportive wife, na wife yake ndiye alimenable kukuwa able kurun hiyo campaign mpaka ikakuwa.
Kurani.
Hiyo ndio, yeah, you try but haiko.
Hakuna, unapata there's no that balance. You try but una feel exhausted. Nataka ufanye hivi, unapata ufanye. So unapata inakuwa unakuwa ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
Unapata zingine wife anataka ya kwamba siku moja mtoke tu mwende mtembee.
Yeah.
Have an outing.
But hiyo ndio time unafikiria leo kuna kazi, leo nikikuwa pale, leo kuna ball, kuna nini.
Mwanaume kuna mpira. Hiyo siku your favorite match is there.
It's there, yeah.
Ndio sasa hizo vitu manze zimetuweka, zimefanya wanaume, but most important thing, hiyo sehemu ya kuelewana kwa nyumba, talking.
Imekuwa ngumu.
Most of the people, couples, they don't talk.
Yeah, ni very important. Yeah, wengi we talk.
Mnakaa kama panya.
Ni kama msikizani,
Hamsikizani, you don't talk, you don't. So unapata hata kitu inaumiza huyu. So by the time a lady finds somebody who can listen to her, ama a man mwenye akapata lady mwenye anaweza msikiza, si hapo ndio wanaanza kupata.
hamwezi discuss. Kuseparate sasa.
Juu anapata akienda kule anapata msee anamconsult, anamsikiza, wewe hutaki kumsikiza.
Anamsikiza. We hapa hutaki kumsikiza.
You're always arguing. So unapata it creates a lot of difficulty in the house. Na unapata that house ku grow inakuwa ni shida.
Ngumu.
Na ndio unapata kwamba in the book of Psalms 127 inasema kwamba if the Lord does not build the house, whoever is building is doing it in vain.
Yeah.
So wase tunang'ang'ana kujenga and yet you have not invited God.
Bado kiasi.
You have not invited God to build the house.
Yeah. Yeah.
So marriage, all marriage will be built on within the foundation of the Lord. Then it will stand.
Yeah, very true.
Though challenges will be there. By the way, zitakuwa challenges zenye mtu mwenye ameokoka ana feel, mwenye pia hajaokoka ana feel, but how to handle them ndio inakuanga tofauti.
Challenges are always there. Zitakuwa hizo ana face ina differentiate. Yeah.
Kuna vile Mungu ata through the knowledge of education au wenye wameokoka na wanafuata the knowledge of God, kuna vile Mungu ata work out things.
Yeah.
Na nyinyi wenye hamjaokoka, kuna vile pia shetani ata so shetani atakwambia tafuta ka mtu huko.
Pia ata work out hizo. Si ndio?
Mfanye fanye mashughuli zenu.
Let's have a closing reflection.
Yes.
Let's have a message to the men out there, the fathers, the husbands. Last message. And maybe as we close, unaweza have ile thought ya mwisho, general thought to everyone. Yeah. Excuse.
So for the men, nitaambia jina waita maboy ama mabuda ama ni nani, ni ya kwamba try always when things are falling apart, Try to come back to your senses or just try to think what was the reason that I entered first.
Yeah.
Jaribu kuangalianga kwamba the first reason yenye ilifanya nikajipata nikapata huyu mwenzangu.
Nikajipata.
Yes, what was the reason?
Yeah.
When things start falling apart, jaribu kureflect nyuma, zile siku za kwanza kwanza, nini ilinifanya
Yeah. Yeah.
nikamchukua, nikamkubali? What was the agreement? What was the attraction behind that? And when you start reasoning in that line, I think you'll come back to your senses, because I believe as a man, gone are those days that your aunt or your whatever your relative will look for a wife for you. But now men, nowadays men are civilized.
Yeah.
You see, you talk to her, we make you vitu zote unaangalia the beauty na nini na nini, and then you accept.
Yeah.
So look at that aspect.
Kweli kweli.
What was the reason behind us coming together?
Yeah.
Yeah, so when you focus on that reason, then you will stay strong.
Vitu
Yes.
Mta make sure I'm deviate away from the mission. Yeah.
Mtarudi kwamba by the way, this is what brought us together.
Yeah, very true.
Yes.
And maybe a message, a last message, overall message to everyone.
So overall message to everyone is that I'll quote the book of Romans 12, and inasema ya kwamba because of God's mercy to us, God, because of the God's mercy to us, let us be transformed.
Okay. Yeah.
Yeah, transformation is very, very important, both in our it starts from our mind. Transformation, let us be transformed.
Yeah.
And being transformed in this aspect inamaanisha kwamba in a positive way.
Yeah.
In a positive way, na tukubali tu vitu vile zinacome.
Yeah.
When things are not working well, let us lay low and trust God in every process, because God is there and he is working. Mungu anaona.
Yeah. Anaona.
So let us trust in God na tuokoke.
Yeah, very true.
Watu waokoke, tusikuwe tu tunaenda church na hatujaokoka, because going to church doesn't guarantee you salvation, kwa sababu watu wote huenda church, but sehemu ya kuokoka ndo napata inakuanga tofauti, ina draw the line.
Hatujaokoka. Huenda church. Tofauti. Yeah.
Vile mtu alienda church akaombewa akapona ugonjwa, it doesn't mean aliokoka.
Yeah.
Hiyo ilikuwa tu ni ugonjwa ya mwili, but not about your inner person.
Yeah.
Ulimsubmit kwa Mungu? Vile mtu alienda church akaombewa, because unaweza kuwa hujaokoka lakini utaenda church na utaombewa na utapata kazi, utapona, utaoa.
Yeah. Yeah, very true. Yeah.
But salvation is something is not related to those things. Hizo ni za outside tu, za kusupport lifestyle, but there's now salvation.
Yeah, very true.
So maboys na madem, tufanye nini? Tuokoke.
Tuokoke. Sasa thanks sana kwa come through.
Yeah.
Najua watu wamelearn a lot from you. Yeah.
Asante.
Sawa.